Okay, leo tutajifunza jinsi ya kuweza kusign au kujaza form yoyote ile kwa kutumia Adobe Acrobat Reader. Previously tulijifunza jinsi ya kuweza kuscan document yoyote kwa kutumia pia Adobe Acrobat Reader. Kuweza kujaza form yoyote au kuweza kucreate digital signature ni kitu rahisi sana. Kwanza unatakiwa uwe na Adobe Acrobat Reader ambayo mimi ninayo iko hapa. Ukisha install Adobe Acrobat Reader, basi unaweza sasa ukafill na ukasign document yoyote ile, iwe ya kiofisi, iwe ya kampuni au whatever. Okay, basi ili uweze kujua hilo inabidi ufuate taratibu au procedures zifuatazo. Twende pamoja katika hii. Step ya kwanza kabisa ni kufungua hii Adobe ambayo ni hapo naifungua. Baada ya kufunguka Adobe yako, basi unakuja kwenye home button una click, then unakuja kuna sehemu hapa chini, ukija unakuta sehemu imeandikwa fill and sign, fill and sign hapa, una click hapo itafunguka. Ya hapo imefunguka. Kwa baada ya kufunguka, wewe utaingia kwenye hii ile eneo ili uweze kutafuta document yako ilipo. Kwa uta click hapo kwenye alama ya kujumlisha, utatafuta document yako, kama ni PDF file, kama ilikuwa ni picha utatafuta pale kwenye library, au kama unataka kuchukua picha pia utapiga picha yako then utaisign. Ya, sisi hapo tutatumia sample form yetu ambayo ni hapa. Uta click form yetu ya hii hapa. Ya, ni form kwa ajili ya workshop. Kwa hiyo mtu anaweza akajaza au kuandaa form yako yoyote au mkataba wowote unaweza ukauandaa wa nyumba labda, say, afu ukamtumia mtu akausaini, mambo akaenda vizuri. Kwa hiyo jinsi hii uweze kusign document yako hii ya leo, inabidi uclick eneo hili, eneo ambalo unataka kulijaza, eneo lolote ambalo unataka kujaza. Unapo family name tuta click hapo, then tutajaza labda say family name ni Simwe. Hiyo ndio family name yetu. Kwa hiyo kama ni family name yetu hiyo, basi tutaikuza kidogo, tutapunguza maneno kidogo yakae vizuri. Kwenye hii A kubwa tunaweza tuka yafanya maneno yetu ya makubwa, lakini A ndogo hii tunayapunguza we madogo kulingana na document yetu ilivyo. Kwa hapo tumemaliza kwenye name, family name. Baada ya hapo unaweza kuja kwenye first name hapo, unaweza kujaza first name yetu labda Ledo. Say Ledo. Ledon. Kwa hiyo maneno yetu yaweze kujaa hapo, inabidi tuyapunguze. Ya hapo imekaa vizuri. Labda organization tutaweka pale labda LPD organization. Haya maneno nayabuni tu. Address pale nitaweka labda Dodoma. Unaona zip code hapo nitaweka labda 123. Unaona, utapunguza maneno yako yalingane na eneo ambalo umepewa. Ya zip code yetu imekaa vizuri. Country labda tuseme Tanzania. Utapunguza maneno yako yakae vizuri. Yes, Tanzania hapo tayari. Baada ya hapo unaweza ukajaza sasa hivi box, labda kibox cha kwanza hiki, kibox cha kwanza hiki nitasoma hapa, nita click kwenye kibox changu, alafu nita click hapa, nitakuja hapa click hapo, nitakileta kibox changu hapo, alafu nitakipunguza ya alama yangu ya tiki iweze kukaa hapo. Tayari imekaa vizuri, tiki yetu imekaa vizuri kama unavyoona kuiona hapo. Lakini pia naweza nikajaza sehemu nyingine, labda email address Nikajaza hapo email address. Nice, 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 nice. Kama hivyo. @gmail.com. Hii hapo email yangu. Kwa hiyo taweka pale, unaona, yeah, imekaa vizuri. Baada ya kuwa nimeclick hapo, nimemaliza, basi taangalia document yangu ni wapi niendelee kujaza. Nitaendelea kujaza document yako kulingana na jinsi form yako ilivyo. Hapa naweza nikajaza tarehe namba 12, mwezi labda mwezi wa 8 au wa 7, mwaka 2017. Ya hapa umemaliza tayari. Baada ya hapo tunakuja kujaza signature, jinsi ya kusaini sasa hapa. Kwanza kabisa nakuja hapa juu, kuna hii sehemu hii signature, una click hapa juu. Ukisha click itakwambia sehemu create signature. Una click itakuletea kwa hapa, utaanza ku create signature. Kwa mfano mimi naweza nikasema labda kitu kama hichi. Hiyo ni signature ambayo nime create. Ukiona iko vizuri unaendelea una done. Ukiona bado haijakaa vizuri una clear. Yeah. Kwa unaweza create kulingana na unavyoona signature yako ilivyo. Una create then una done. Baada ya hapo unakuja tena hapo una click. Umeona signature yetu hii hapa. Okay. Kwa hiyo una click signature yako inatokea hapo, unaishusha. Unaanza kuipunguza kulingana na eneo ambalo lipo. Yes, unaweza ukaiweka hapo. Labda hapo umeona imekaa hiyo signature yetu imekaa namna hiyo. Kwa baada hapo naangalia document yangu kama imekaa vizuri au kama kuna maneno yamekuwa makubwa zaidi unapunguza kulingana na document yako ilivyo. Yeah. Naona hapo imekaa vizuri. Naona hapo imekaa vizuri. Baada ya kuwa umeshajaza fomu yako hivyo, unaweza sasa ukaisave. Ukishaisave document yako na unaweza ukaishare pia. Sharing. Imeshakuwa saved, unaweza ukaishare sasa kwenye magroup yako labda ya WhatsApp, Telegram, kwenye Drive, Google Drive, Bluetooth, kulingana na wewe jinsi ambavyo unahitaji kushare document yako. Yeah, hivyo ndo unaweza kusign na create digital signature kutumia Adobe Acrobat Reader. I hope mtakuwa mmenielewa na mmeelewa ya hii tutorial ya leo. Nadhani tuishie hapa kwa jinsi ambavyo tumefanya, na inabidi ufanye zoezi, upitie pitie, ujaribu kwenye simu yako hapo, smartphone yako, uweze kuona jinsi gani unaweza ukafanya ukatumia technology kuweza kufanya mambo makubwa zaidi. Nikutakie labda tu wakati mwema, na tukutane tena katika tutorial nyingine ambayo inakujia hivi karibuni. Usikose kusubscribe na kuweza kushare na comment pia katika channel yetu ya YouTube. Okay, thank you.